Hakuna mtu wa kukuhurumia, wewe mwenyewe ndio utakayeweza kupambania maisha yako, wewe ndio wa kubadilisha hayo maisha yako. Sasa wanawake tumekalia, unajua, yani tuna sababu nyingi za kujifichia. Amenizalisha, sijui amenikimbia, amenitelekeza. Hizo sababu sasa hivi au karne hii tutoke huko, tutoke huko. Mimi nitawaambia ukweli, ukweli mchungu ambao najua mtaumia, lakini mwisho wa siku utanielewa. Toka kwenye kujifichia, mwanaume kanizalisha, mwanaume kanitelekeza, mwanaume sijui hafanyi majukumu yake. Toka huko, pambana na maisha yako, simamia maisha yako. Kabla uende ukatanue miguu, uvue nguo zako kwa mwanaume, jiulize hayo maswali. Akikuacha kwa sababu yoyote ile, amekuacha amekuchoka, amekuacha amefariki, utaishi vipi? Hayo maswali lazima wanawake tujiulize. Tuko kwenye dunia ambayo tunaishi na binadamu, viumbe wanaogeuka zaidi ya vinyonga. Kwa hiyo huwezi tu maisha yako ukayaguarantee kwa binadamu mwenzio kumtegemea. Ndio maana tunapitia changamoto zote hizi tunazozipitia. So mimi sintawabembeleza kuwapakapaka mafuta, nitawanyooshea maneno kama yalivyo, na niko hapa kuwafundisha. In fact, hata sio nyie ambaye tayari uko kwenye matatizo sasa hivi kwa sababu haikusaidii. Kama hukujipanga, umeenda umevamia, umeparamia wanaume, umezalishwa, huna kazi, huna biashara, my dear, utasafa. Yaani hicho unachokipitia sasa hivi ndio unalipa gharama, ndio unalipa gharama. Kwa hiyo lazima uilipe hiyo gharama. Hauwezi kukwepa, huwezi kufanyaje, ndio utajua vile utakavyobinuka mpaka uweze kutoka kwenye changamoto. Kwa yule ambaye bado hujafika hiyo stage, ndio nilisema nawekeza nguvu kubwa kule. Kwa hiyo kama unaona natumia mifano ya watu ambao wananiletea stori zao, jifunze kwa wenzako, jifunze kwa wenzako. Siko hapo, focus yangu haiko kwa huyu ambaye tayari yuko kwenye hii changamoto, kwa sababu there is no way, yeye lazima alipe gharama. Kama umeenda umezaa bila mipango, umejikuta una mtoto, huna kazi, huna biashara na una mtoto juu, lazima uingie hiyo gharama. Yaani kuishi na mtoto, huna kazi, huna biashara, mwanaume kakutelekeza, ni stress za hali ya juu ambazo mimi nasema hiyo ndio gharama yenyewe. Sasa ili nyie wengine usiingie huko, tunajifunza kwa mifano, na hiyo mifano sisi wote tunaipitia. Hata mimi nimejifunza in a hard way. Kuna namna nimejifunza maisha na nikaingia gharama, lakini siku zote ukikubali ukaface challenge zako ulizonazo utatoka tu. Sawa. Kwa hiyo nyie wengine ambao mnaweza mkajifunza kwa watu ambao wamepitia changamoto za hapa na pale, jifunze. Sijui unanielewa? Jifunze, acha kulaumu, oh, sijui ulitakiwa ufanye hivi ufanye hivi. No, hakuna kucha ulitakiwa ufanye hivi ufanye vile. Wewe jifunze, na tuendelee wanawake kuambiana ukweli. Huu mpango na hizi mila na tamaduni za kutaka kuzaa ili kujificha kwa wanaume huko kwa ajili ya uvivu wetu, kutokutaka kujishughulisha, kutokutaka kufanya kazi, tuache. Maana ukipata mwanaume tu, cha kwanza unachowaza ni kuvua nguo zako na kutanua miguu upate watoto, ukijua kwamba yeye ndo atakuwa responsible kwa maisha yako. Tutoke huko. Huo ndio ukweli mchungu ambao wanawake wengi hamtaki kuusikia, lakini mimi nitaendelea kuwaambia na nitaendelea kutumia mifano yenu, mifano yetu wote ambao tunaipitia. Mimi mwenyewe niliwaambia, nimeingia kwenye mahusiano sikuelewa, nimetoka, nimeingia kwenye mahusiano mengine, nimekutana na mambo hayaeleweki, nimetoka, niko kwenye mahusiano mengine. That is, hiyo pia ni mifano. Kuna watu wamestaki kwenye mahusiano mamoja tu, wanajua kama vile ndio mwisho wa maisha. Hakuna mwisho wa maisha. Unakutana na mtu humuelewi, toka, endelea na maisha yako mengine. Utakutana na mtu mwingine unayemuelewa. Maisha Mungu hakutupangia tuje tu kwa ajili ya kuteseka tu, hapana. Ni pale ambapo tunakosea kanuni. Unatakiwa ujipange kabla hujaanza majukumu. Wewe unaenda kuanza majukumu na kimbilia majukumu kabla hujajipanga, lazima upate changamoto, lazima upate hizo changamoto, lazima yani ni kama ni lazima moto ukuunguze ili uweze kujifunza. Kwa hiyo wewe ambaye ulikimbilia majukumu kabla hujajipanga na sasa hivi una suffer, una struggle, hiyo ndio consequences zako. Yeah. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo guys, mkafanye kazi, na mwanamke fanya kazi, jiandae mapema. Acha kurukia rukia majukumu ambayo hujajiandaa kukabiliana nayo. Acha kutegemea binadamu mwenzako. Huyo ni binadamu kama wewe, anaweza akakuacha amekuchoka, anaweza akakuacha ameondoka kwenye hii dunia. Utaishi vipi? Hayo maswali lazima tujiulize, hatuwezi kuyakimbia. Na kama umeifikia kwenye steji hiyo, basi kubali kuwajibika. Yaani kubali kwamba nimekosea, so nafanyaje? Ndio nilikuwa nawaambia tafuta pa kumwacha mtoto, kwa sababu leo ukifa hawatakuzika na huyo mtoto.
Kama hawatakuzika naye, ina maana kuna mahali huyo mtoto atabaki, kuna mahali huyo mtoto atalelewa, atasaidiwa. Why now usiombe ndugu zako ambao wanaweza wakusaidia mtoto wako, ukatafuta mtaji wa biashara, then ukaendelea na maisha? Utabaki kuombaomba hivyo na kulaumu, mwanaume kaniacha, mwanaume kanitelekeza, mwanaume hivi, mwanaume afanye vile, mpaka lini? Mwanaume kanizalisha. Hakuna kitu kama hicho. Ni kwamba umerukia treni kwa mbele. Sasa shughuli yake ndio hiyo, yani kwa kifupi.
Twende 50-50, twende